Ya miguu yangu.
Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Kinakuwa hewani mara tatu kwa wiki, siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi na Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Masomo haya ya Taa ya Miguu pia unaweza ukayapata mtandaoni katika YouTube na ukurasa wetu wa Facebook tunaitwa Taa ya Miguu, na katika Instagram unatupata kwa jina la World Goshen Ministries. Karibu sana, hata katika mtandao unaweza ukapata masomo haya. Mpendwa msikilizaji, kituo hiki cha redio Okoa FM 106.3 pia kinahusika na kurusha vipindi vinavyoitwa Mana ya Kila Siku. Vipindi vya neno la Mungu, Mana ya Kila Siku, kama lilivyo jina, ni kipindi cha kila siku cha dakika 15 kuanzia saa 5 mpaka saa 5 na robo za usiku, ambapo unakutana hewani moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Walter Paul Shaidi akilinena neno la Mungu kutoka Port Elizabeth, Afrika ya Kusini. Usikose Mana ya Kila Siku. Ni kipindi ambacho kitakunoa katika utayarishaji wa maisha yako kuhakikisha unaurithi uzima wa milele. Mana ya Kila Siku pia inapatikana mtandaoni katika Facebook, Instagram, TikTok na YouTube. Unaandika Pastor Walter Shaidi. Usikose kumtembelea Pastor Walter Shaidi katika TikTok ambako anarusha huko vipindi vya muda mfupi, si zaidi ya dakika 3. Mtembelee kwenye TikTok kwa kuandika Pastor Walter Shaidi uweze kulipata neno, lakini pia uweze kumpa ushauri wa namna anavyoweza akaboresha huduma hiyo ili jina la Mungu liendelee kutukuzwa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tuombe. Mungu uliye hai milele na milele, jina lako ni Jehova. Asante kwa ajili ya wakati huu, nasi tuko tayari. Utuhudumie kwa mkate ulio hai, neno lako la uzima, kupitia kipindi hiki cha Taa ya Miguu. Utukufu, ukuu na uweza una wewe Bwana milele na milele. Amina. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, katika studio ninaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na pia ninao mainjinia nyuma ya kamera zao tayari kuhakikisha masomo haya unayapata mtandaoni, Engineer Stephen Kilie na Engineer Rogers Ngatale, na pia utasafiri na mimi hewani. Naitwa Sabina Geleja, nipo tayari mbele ya kipaza sauti hiki kama unavyonisikia. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Nipende kukukumbusha kwamba World Goshen Ministries tunaendelea na huduma kwa wajane, yatima na walioko magerezani. Kama uko tayari, na tunakusihi uwe tayari kushiriki pamoja nasi katika huduma hizi.
Kwa sababu neno la Mungu katika waraka wa Yakobo sura ya 1 mstari wa 27 inatambua huduma kwa yatima na wajane. Mungu anasema kuwa ndiyo dini iliyo safi isiyokuwa na taka. Na kwa habari ya magerezani, Yesu anasema katika Mathayo sura ile ya 25 mstari wa 34 mpaka 40, anasema unapokwenda kuwahudumia watu walioko magerezani, umemhudumia yeye. Usikose nafasi hizo za dini iliyo safi na kumhudumia Yesu moja kwa moja kule magerezani. Unaweza ukatuandikia ujumbe kwenye namba ifuatayo ukiulizia namna gani unaweza ukashiriki pamoja nasi katika huduma hizi. Andika ujumbe kwenye namba 0717 272722. Hii namba usiipige, andika ujumbe. Narudia 0717 272722. Utaelekezwa namna unavyoweza kushiriki katika huduma hizo za yatima, wajane na magerezani. Kwa habari ya yatima, ninakukumbusha kwamba World Goshen Ministries iko mbioni kwa maagizo ya Mungu kama ambavyo tulieleza awali, kufungua kituo cha watoto yatima ambapo huduma itahusika na kuwatunza hao watoto kwenye kituo, kinyume na taratibu ya sasa kwamba tunaenda kuwatafuta mashuleni na kuwasaidia madaftari na nini. Mungu akasema hapana, sio hiyo, tuwe na kituo. Nikukumbushe tu kwamba Mungu alishazungumza na mtu atoe nyumba yake ili iwe ifanyike kuwa kituo cha watoto yatima, na hiyo nyumba tayari yule mtu ametoa. Mungu alimwambia aondoe wapangaji wote, amewaondoa. We kama uko nyuma sana kwenye utoaji, watu wanatoa na nyumba. Hebu ungana na huduma hii, usikose baraka za Mungu. Sasa huyu mtu ameitii sauti ya Mungu, ameiachia ile nyumba na ameiweka wakfu tayari kwamba hakika sio yake, ni ya Mungu kwa ajili kufanya nini? Kituo cha watoto yatima. Lakini ile nyumba kama ilivyo haiwezi kuanza kupokea watoto yatima. Inahitaji marekebisho mengi, inahitaji ukarabati mkubwa sana ili ikidhi mahitaji ya kuwa kituo cha watoto yatima. Nyumba ile nikukumbushe tu ilipo, ipo kata ya Ngerengere, manispaa ya Morogoro, mtaa wa Idiva, maeneo ya Idiva. Inatazamana na shule ya Holy Cross. Watu wengi wa Morogoro wanajua shule ya Holy Cross. Kwa geti la shule la Holy Cross linatazamana na hiyo nyumba. Ndipo ilipo na ndipo kituo kitakapo kuwepo. Sasa ile nyumba inahitaji ukuta, izungushiwe ukuta. Uwezi ukawaweka watoto kwenye nyumba ambayo iko tu haina kizuizi chochote. Na pale ni kwenye makutano ya barabara nne ilipo ile nyumba. Siwezi ukaweka watoto mahali kama hapo. Kwa tunahitaji ukuta na geti lake. Inahitaji ile nyumba yote ifanyiwe marekebisho mengi tu, kupiga lipu, kuweka madirisha upya, kuweka ndani kule, kuweka gypsum, blundering na nini na nini, vitu vingi. Na pia kwa sababu kituo kitakuwa na wahudumu wasiopungua wawili, tunahitaji kujenga tena nyumba kwa ajili ya nani? Wale wahudumu wawili watakamoishi, hawezi wakaishi kwenye ile nyumba ambayo ni ya watoto. Kwa kuna vitu vingi, eh? Tanki la maji liwepo, vyoo vingine vijengwe, eh? Tulishaanza kupokea mahitaji kama vitanda, magodoro tulishaanza kupokea, lakini unajua tutahitaji vyandarua, mablanketi na kadhalika. Tutahitaji pia kujenga banda ambalo watatumia kwa ajili ya kulia chakula. Ni vitu vingi, siwezi kuvitaja vyote hapa. Wewe ambaye upo pamoja nasi kutaka kukiboresha kituo hiki cha watoto yatima kianze kupokea, basi unaweza ukatutafuta kwa namba ile, utuandikie message kwenye 0717 272722, tutakuelekeza ni nini unaweza ukafanya.
Kwa kuanzia tu ni kwa mfano ukuta kuzunguka ile nyumba, lile eneo liweze kulindwa vizuri na ukuta na geti lake. Ule ukuta peke yake na geti gharama yake ni shilingi 7,800,000 na laki nane. 7,100,000 ukuta na geti. Inawezekana hivi unavyonisikia ukasema wewe ndio utakayejenga ule ukuta. Kwa ni 7,100,000. Unaweza ukaleta mafundi wako na vifaa vyako ukaujenga. Sio lazima utupatie hela. Ila ukiona inafaa kuleta hela wewe lete, ujue kwamba ni 7,800,000. Kwa kuna vitu vingi sana vya kufanya katika ile nyumba ili iweze kukidhi kuweka watoto yatima na wahudumu wao waendelee. Jumla ya gharama kuwezesha ile nyumba kuwa kituo cha kuweka watoto yatima, jumla ni shilingi 110,100,000, 110,100,110,000. 110,110,000. Hiyo ndio gharama ya kuweza kukijenga kile kituo, kukiboresha kiweze kupokea watoto yatima. Kwa hiyo tafadhali sana ungana nasi, na kama una maswali ndo tumetoa ile namba uweze kutuandikia ujumbe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Somo letu leo linasema pigana vita kimkakati. Pigana vita kimkakati. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Maisha yetu ni maisha ya vita. Yaani huwezi ukawa tu unaishi bila vita ya aina moja au nyingine. Hatusemi kwamba kwepa vita. Huwezi ukakwepa vita. Madamu unaishi juu ya uso wa dunia, huwezi ukakwepa vita ya aina moja au nyingine. Na tena ukiwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, vita vinaongezeka. Huwezi kutusikia tukikwambia kwepa vita. Roho Mtakatifu anachokuambia leo, pigana vita kimkakati. Kama kukwepa vita, basi Mungu hangetuambia kwamba yeye ni Mungu anayetufundisha mikono yetu vita, anayetufundisha kupigana. Mahali fulani kwenye Zaburi anasema yeye ni Mungu anayetufundisha nini? Vita. Anafundisha mikono yetu kupigana. Kwa hiyo vita vipo. Na Mungu huyu huyu kwenye Yeremia sura ile 51 ukisoma mahali fulani kuanzia mstari wa 20 mpaka 24 anasema wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa vita vipo, lakini tufanyeje? Tunaambiwa tupigane vita kimkakati. Usiingie vitani bila mkakati unaoeleweka. Usiingie vitani bila mkakati ambao utakuhakikishia ushindi. Vita katika jeshi lolote ni swala la mkakati. Ukisikia jeshi linaenda vitani, kwanza kuna mkakati wa ile vita, jinsi watakavyokwenda kupambana na adui. Kwa leo neema imetufikia kupitia taa ya miguu kufundishwa kupigana vita kimkakati. Inawezekana hiyo vita yako imefika mahali unaiona kama havipiganiki, ni kama unapigwa, lakini kwa kiasi kikubwa taa ya miguu inakuambia ni swala la mkakati. Unapigana hiyo vita, una mkakati, uliandaa mkakati, umetengeneza mkakati unaofaa. Shujaa msalaba ainuliwe. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 yote inaeleza habari ya vita fulani ambapo wana wa Israeli wakiongozwa na mfalme Sauli walikuwa vitani na Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti wakawa wamejivunia shujaa wao aliitwa Goliati. Mkakati wa Goliati katika ile vita ulikuwa ni matusi.
Kasome Samueli wa kwanza sura ya 17. Biblia inasema yule Goliati alikuwa anatoka kwenye kambi yake ya Wafilisti anaenda kambi ya wana wa Israeli mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Anaenda kwenye kambi ya wana wa Israeli anatukana, anayatukana majeshi ya Israeli, anaondoka. Jioni anarudi tena, anatukana, anaondoka. Na katika kutukana anasema, nichagulie, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nayatukana leo majeshi ya Mungu wa Israeli, nichagulieni mtu aje apigane na mimi. Huyo mtu akinishinda, basi sisi Wafilisti tutakuwa watumwa wenu ninyi Israeli. Lakini mimi nikimshinda huyo mtu nikamuua, basi ninyi mnakuwa watumwa kwetu. Huo ndio ulikuwa mkakati wa Goliati. Anapigana vita kwa matusi, anapigana vita kwa kuwatisha wana wa Israeli, kuyatisha majeshi ya Israeli. Ndio mkakati aliyokuwa ameamua Goliati. Ikafika mpaka siku ya 40 akiwa na huo mkakati wake. Ile siku ya 40 ndio Daudi ameingia kwenye uwanja wa vita. Ametumwa na baba yake, nenda vitani ukawaangalie kaka zako, maana kaka zake ndio wakubwa walikuwepo, wameandikishwa kwenye jeshi la mfalme Sauli, akina Eliabu. Nenda ukawaone kaka zako, alafu wapelekee bisi. Sasa unadharau bisi. Wapelekee bisi. Bisi zilichukua zinaenda vitani. Askari wanaenda kula bisi. Lakini kumbe askari wenyewe hawakustahili hata bisi kwa sababu hawajapigana, wanaogopa matusi. Daudi amefika pale na babake akawa amemwambia aende amletee habari za vita, vita inaendeleaje? Kwa sababu mzee Yese amehesabu imeshatimia siku 40 tangu waende vitani, hajapata taarifa yoyote. Anafika kule Daudi anakuta vita haijapiganwa kabisa kwa siku zote 40, kwa sababu kuna mtu anaitwa Goliati ameweka mkakati wa matusi, mkakati wa kuwatisha majeshi ya Israeli kwa matusi. Unajua hiyo habari. Hatimaye Daudi anapelekwa kwa nani? Kwa mfalme Sauli. Aliposema kwamba, alipouliza hivi huyo Goliati anatisha kiasi gani? Kwani mfalme ameahidi nini kuhusu mtu atakayemuua Goliati? Wakamwambia mfalme ameahidi kwamba atakayemuua Goliati ana zawadi mbili. Kwanza atamuoza binti yake, yaani anakuwa mkwe wa mfalme. Daudi akasema hebu rudieni tena, kuwa mkwe wa mfalme, afu nyewe wote hapa mtaki, hebu nipeni hiyo tenda haraka, nipelekeni kwa nani? Kwa mfalme Sauli. Lakini na zawadi ya pili ilikuwa kusamehewa kodi. Wakasema atakayemua Goliati yeye na nyumba ya babake wanasamehewa kodi, wanakuwa huru. Jamani, kodi inauma. Kodi inauma. Daudi akasema hayo yote siwezi kuyakosa. Akaenda kwa Sauli. Unajua kilichotokea? Sauli anamkatisha tamaa, anamwambia huwezi ukapigana na huyu, huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake na nini. Lakini Daudi akasema usizimie roho. Akaenda kumkabili Goliati. Sasa Daudi anakwenda kumkabili Goliati. Hapa kuna watu wawili sasa, kila mtu na mkakati wake wa vita. Goliati bado ana mkakati wa nini? Wa matusi na kumtisha adui yake. Anamwambia Daudi alivyomwona anakuja, anasema unanijia mimi na fimbo, kwani mimi ni mbwa? Leo hii nyama yako nitawapa ndege wa angani. Yaani mkakati wa Goliath ni kumtisha adui yake. Huo ndio mkakati. Ila ukweli ni kwamba ni lofa wa vita. Yeye mkakati wake ni kumtisha adui yake. Daudi akaingia na mkakati, akamwambia Goliath, wewe unanijia mimi kwa mkuki na fumo na panga, mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli ulioyatukana. Mkakati mmoja, mkakati wake ni nini? Mkuki na fumo na upanga. Goliati huyo. Daudi mkakati wake kwenye vita ni jina la Bwana. Shujaa msalaba ainuliwe. Somo linasema pigana vita kimkakati. Namna unavyoingia.